Banalema gwe.
Ndugu wanahabari, nimewaita kwa ajili ya kuwapa habari kuhusu ufafanuzi wa matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na machapisho yatakayoendelea kutolewa. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imezindua rasmi matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani ya makazi ya mwaka 2022. Aidha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezindua matokeo hayo jana tarehe 31 Oktoba mwaka 2022. Matokeo hayo ni ya mwanzo kwa sababu taarifa zitakazotokana na sensa hii ni nyingi. Na ikumbukwe dodoso la sensa lilikuwa na masuala 100. Hivyo zitatolewa awamu kwa awamu na kwa namna tofauti. Matokeo ya mwanzo yatafuatiwa na taarifa nyingi za kijamii, za kiuchumi na kidemografia na mazingira. Machapisho mengine yataendelea kutolewa na taarifa mbalimbali zitatolewa kadri muda utakavyokwenda kulingana na ratiba ya utoaji wa matokeo ya sensa. Ndugu wanahabari, hotuba iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilibainisha kwamba Tanzania ina idadi ya watu milioni 61 laki saba na arobaini na moja mia moja na ishirini. Idadi hii ni idadi ya watu wote waliolala nchini usiku wa kuamkia siku ya sensa tarehe 22 kuamkia 23 Agosti mwaka 2022 bila kujali utaifa wao. Aidha, uchambuzi wa kufahamu idadi wa Tanzania huu ni uchambuzi unaofuatia katika suala ambalo lilikuwemo katika dodoso lile ambalo lilikuwa linauliza wewe ni raia wa nchi gani? Kwa bila shaka Watanzania wote watakuwa wamejibu uraia wao, na waliokuwa si Watanzania watakuwa wamejibu kwamba ni raia wa nchi nyingine, na uchambuzi wake utafuatia. Kwa idadi hii ya watu 61 milioni 741,120 ya mwaka 2022 na matokeo ya sensa ya mwaka 2012 ambapo Tanzania ilikuwa na idadi ya watu 44 milioni 928,923. Hii ni dhahiri kuwa kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita idadi ya watu imeongezeka kwa watu milioni 16 laki nane na kumi na mbili elfu mia moja na tisini na saba. Ndugu wanahabari, kwa kutumia kanuni ya kidemografia ya ukokotoaji wa wastani wa kasi ya ongezeko la idadi ya watu ya kila mwaka, yani average annual intercensal growth rate, ukokotoaji wake unatumia mfumo wa exponential population growth rate badala ya compound population growth rate ambayo inatumika kupima ukuaji wa uwekezaji kwa kila mwaka, yani annual investment rate. Kwa msingi huu, kasi ya ongezeko la idadi ya watu nchini kutoka mwaka 2012 hadi 2022 kwa kutumia mfumo huu wa exponential population growth ni wastani wa asilimia 3.2 kwa mwaka. Ndugu wanahabari, taarifa zinazosambazwa na mitandao zinazoonesha wastani wa ongezeko la idadi ya watu la asilimia 3.7 Zipuuzeni, sizo sahihi kwa kupima kasi ya ongezeko la idadi ya watu kwa mwaka. Sambamba na hilo, tofauti ya idadi ya watu kati ya mwaka 2012 na 2022 ya milioni 19 nayo siyo sahihi. Ipuuzeni. Takwimu sahihi ni ongezeko la watu milioni 16,812,197 kutoka mwaka 2012 hadi mwaka 2022. Ndugu wanahabari, kwenye uchambuzi wa matokeo hayo, uwiano wa idadi ya watu kijinsia wa Tanzania na Tanzania bara ni wanaume 95 kwa kila wanawake 100. Lakini uchambuzi kwa mkoa umeonekana kuwa mikoa ya Manyara na Kusini Unguja kuna idadi kubwa ya wanaume kuliko wanawake. Kwa mikoa hii huenda ikasababishwa na uhamaji wa wanawake kwenda katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kujitafutia kipato zaidi cha kudumu maisha yao ya kila siku. Kusini Unguja, ambako shughuli kuu ya uchumi ni utalii, inawezekana ikawa ndicho chanzo cha kuwa na wanaume wengi kuliko wanawake. Aidha, haya ni mawazo ambayo yanahitaji kufanyiwa utafiti wa kina kubaini sababu kwa ajili ya kuweka mipango sahihi kwa wananchi katika maeneo husika. Halikadhalika, moja ya madhumuni ya kufanya sensa ni kuibua mambo ya msingi ambayo watafiti na wasomi wengine wanaweza kuyatumia kufanya tafiti za kina za kubaini sababu ya ukubwa wa hoja iliyoibuliwa. Nasema hivi kwa sababu kidemografia, kwenye jamii nyingi wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume, na hii ni kwa sababu za kibiolojia kwamba wanawake wanaishi zaidi kuliko wanaume, na pia watoto wachanga wa kiume huzaliwa na hufa zaidi kabla ya kufikia miaka 5, na hii imeonekana ndiyo maumbile yao. Ndugu wanahabari, baadhi ya mikoa imeonekana kuwa na asilimia ndogo ya watu kati ya watu wote nchini, yani percentage share. Hali hii inaweza kuwa imesababishwa na hali ya uzazi, uhamaji na uhamiaji. Sababu halisi za hali hii zitabainishwa kwenye ripoti za kina zinazotarajiwa kutolewa. Hata hivyo, sababu mojawapo ya mkoa wa Dar es Salaam kupungua kutoka asilimia 9.7 ya mwaka 2012 hadi asilimia 8.7 ya mwaka 2022 kunaweza kuchangiwa na uhamaji wa watu kwenda mikoa mingine, hasa baada ya serikali kuhamia Dodoma, ambapo watumishi wengi na baadhi ya wafanyabiashara wamehamia mkoani Dodoma. Lakini sababu nyingine ni kutokana na eneo dogo la mkoa wa Dar es Salaam linalopelekea watu wengi wanaofanya kazi ndani ya mkoa huo kuamua kujenga kwenye wilaya za mikoa jirani kama vile maeneo ya Mkuranga, Bagamoyo na Kibaha. Usahihi wa kisayansi wa haya niliyoeleza kuwa ni sababu utabainika baada ya uchambuzi wa kina wa hali ya uhamaji na uhamiaji. Ndugu wanahabari, kinachofuata baada ya uzinduzi wa matokeo haya ya mwanzo ni kuendelea na uchambuzi wa taarifa za sensa zilizokusanywa na uandishi wa ripoti mbalimbali zitakazotokana na mazoezi haya yote. Matokeo haya ya mwanzo yatafuatiwa na matokeo mengine kwenye machapisho zaidi ya 20 ambayo yatatoa viashiria mbalimbali vya ngazi ya taifa, mikoa na halmashauri. Utoaji wa matokeo ya sensa utaambatana na uhamasishaji wa matumizi sahihi ya takwimu hizo kama ilivyobainishwa katika mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa kwa ajili ya kuboresha sera, kutathmini na kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo ya taifa letu. Ndugu wanahabari, napenda pia kutumia fursa hii kuwajulisha kuwa taasisi zetu mbili zinazosimamia masuala ya takwimu na sensa, NBS na OCGS, zitaendelea kutoa taarifa za machapisho mengine yatakayokuwa yanaendelea kutolewa mara kwa mara na taasisi hizo. Baada ya kusema hayo, nashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Lingine ambalo napenda nilitoe pia niongeze kidogo ni pamoja na uwiano kati ya wanaume na wanawake. Kwa kawaida na kwa dunia nzima, wanawake tuko wengi zaidi kuliko wanaume. Na ni kwa nini basi? Wanawake, watoto wa kiume wanazaliwa wengi sana. Watoto wa kiume huwa wanazaliwa wengi. Lakini kinachosemekana ni kwamba tafiti za kina, kinachosemekana ni kwamba mtoto wa kiume, hata sisi akina mama ambao tumelea watoto wa kiume, kuishi kwao kuanzia umri wa mwaka 0, miezi ile 0 mpaka miaka 5 ni mdogo sana. Vitoto vya kiume vinakuwa vinaumwa sana, kama mmenotice akina mabinti zangu mliokaa hapa. Lakini watoto wetu wa kike, kutokana na maumbile yetu, watoto wa kike wanaozaliwa wanaendelea kuishi, au wanasema survive, wanaendelea kusurvive. Sasa tukifika katika ule umri wa kufanya kazi sasa, miaka 18 na kuendelea, utakuta kwamba bado wanaume wako kwenye risk, kwenye hatarishi kubwa zaidi kwa sababu ya kazi zao wanazozifanya kwenye machimbo, kazi hatarishi, wanaume ni wengi zaidi wanaingia kule. Kwa hiyo utakuta kundi hili tunalipoteza zaidi pale, wakati akina mama kidogo kule kwenye riski kubwa huwa hatupo kule. Kwa hiyo ukipima umri wa mtu atakayezaliwa, umri wa kuishi ambao tutaupata ndani ya sensa hii, utakuja kukuta kwamba wanawake wanaishi miaka mingi zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo utakuta hiyo ndio sababu ya msingi kubwa sana. Kwa hiyo nimeona nisimame hili nalo nilieleze vizuri. Swala la lingine ambalo ningependa kulieleza vizuri ni pamoja na ile idadi ya watu ya milioni 61.7. Kama mnavyofahamu, sensa yetu ni de facto census. Tulihesabu watu pale walipolala usiku wa kuamkia siku ya sensa, bila kujali kwamba huyu mtu ni wa nchi gani, kwa sababu wote wanapata huduma ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sasa tutakapokwenda kwenye swali lile la 4, la 5 hivi, kwenye dodoso letu linalouliza, je, wewe ni raia wa nchi gani? Oh, pale tutapata Watanzania. Tumefahamiana? Kwa hiyo pale tutapata Watanzania, tutapata watu kutoka Rwanda, tutapata Waingereza, tutapata Wamarekani, Wajerumani, kwa sababu tulikusanya takwimu zote za watu wote waliolala hapa nchini. Na niseme sensa ndio kila kitu, ndio inayotupatia idadi yote, ndio inamfikia kila mtu katika nchi hii. Basi mimi nimeona nitoe ufafanuzi wangu huo ili muweze kupata kwa uzuri. Asante sana.